Kwingineko ni kwamba vijigari maalum hutumika na wenyeji wa kaunti ya Tana River wakati wa kuvuka mto Galana. Vijigari hivi ambavyo hutumia mafuta ya diseli vimewasaidia pakubwa wenyeji wa eneo hili pamoja na kurahisisha mawasiliano hasa wakati wa mafuriko. Mwanahabari wetu Alaex Chamwada aliutumia usafiri huu akiwa katika mto Galana na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika sehemu hii ya mto, ukisafiri kwa gari kutoka Voi au Malindi, kuna daraja, lakini namna lilivyojengwa ni vigumu kupita wakati maji yamefurika. Na kwa wale wanaotembea ni vigumu zaidi kuvuka hadi ng'ambo ya pili kunapotokea mafuriko. Lakini kuna mtu aliyekuwa mbunifu na kuunda kifaa hiki maalum ambacho kinatumiwa sasa kuwavusha watu kutoka upande mmoja wa mto hadi upande mwingine wakati kunapotokea mafuriko. Hey, now, oh my goodness, the journey has started. Eh? Chombo hiki chenye kazi kubwa huning'inia. Gari hili jinsi linavyojulikana limejengwa na chuma na seng'enge. Wazo hilo lilianzishwa na Halmashauri ya Maendeleo ya Kilimo ADC ambayo inamiliki sehemu kubwa ya ardhi katika eneo hili la Galana. Moses Wangila ni mmoja wa wale wanaosimamia matumizi ya gari hili. Nchi kama za Marekani, South Africa, kupanda mlima ufike juu ya mlima urudi, hii inaweza kuimarishwa ikawa kivutio cha watalii na Wakenya pia kwenda milimani.
Nafikiri itawezekana kukiwa na idea kama hiyo, manake haijawahi kuwa. Saa hii ni wakati mtu anaweza fikiria jambo kama hilo na inaweza kuwa at least ifanye watu kuja kuona kwamba inafaa pia kupita hapo, iwe kama na adventure.
Naam, kwa kawaida mahitaji ndiyo huchangia kutokea kwa uvumbuzi. Teknolojia hii inaweza vile vile kutumika katika sehemu nyingine za Kenya ambazo zina matatizo kama haya ya usafiri.